Nitumie nafasi hii kukukaribisha katika mada yangu hii muhimu ambayo nilikuahidi tangu mwanzo. Kwa wale ambao waliona posti yangu kwenye mitandao ya kijamii hususan TikTok, niliahidi kuleta video ambayo itafafanua sababu vitu vitatu vinavyoumbika kwenye maisha au ndani ya mtu baada ya maumivu. Maumivu yanaweza kumpata mtu yeyote na mtu yeyote anaweza kuumizwa na pia mtu yeyote anaweza kuumiza. Kwa hiyo ni hali ambayo inawakuta wanadamu tofauti tofauti katika maisha ya kila siku. Na hata Mungu tunayemwamini anatambua hii hali huwa ipo kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini leo nimekusudia nifafanue vile vitu vitatu na namna ya kukabiliana navyo. Kama nilivyoeleza kwenye posti yangu ya TikTok kwamba baada ya mtu kuumia katika hali yoyote ya maisha huwa kuna vitu vitatu vinavyoumbika ndani yake. Mojawapo ni kutokujikubali na kujiamini, lakini pia kingine kinaweza kikazalisha hali ya kutokuwa tayari kusamehe au kuachilia. Lakini pia baada ya mtu kuumia kuna hali ya kifo inayoumbika ndani yake. Hii hali inaweza ikawa ni hali ya kutaka kujiua au hali ya kutaka kuua ili uweze kutuliza hali ya maumivu au kuridhika kwa kulipa kisasi. Lakini leo nilitamani nieleze namna ya kukabiliana na maumivu unapokutana nayo na haya mambo matatu ambapo yanaweza yakawa matokeo ya maumivu. Maumivu ni mtazamo pia. Kuna watu wengi sana kwenye maisha yao wanapitia hali ngumu kama za kwako, lakini hawajui. Lakini wewe unaumia kwa sababu unajua. Ndio maana leo nitakueleza namna gani kukabiliana na hali ya maumivu yoyote kwenye maisha yako. Inaweza ikawa ni kwenye mahusiano yako, inaweza ikawa ni kwenye hali za kijamii mbalimbali, au kazi, au uchumi, namna tofauti tofauti. Moja, kitu cha kwanza ambacho ninaweza nikushauri ufahamu na utambue. Watu wote unaotamani kuja kuwa kama wao, wengi au baadhi yao wamewahi kupitia hali unayoipitia. Inawezekana haujikubali leo kwa hali inayokuumiza kwa kuangalia watu bora ambao unatamani kuja kuwa kama wao. Lakini nataka nikwambie hata hao watu bora wengi wao au baadhi kati yao waliwahi kupitia na pengine wanapitia hali kama yako, lakini bado wamebaki kwa watu bora, na wengine walibaki pia kwa watu bora hata katika nyakati za maumivu yao ya nyuma. Kwa hiyo hiyo haiwezi kukufanya leo uone sababu ya kutokujikubali, kwa sababu bado unaweza kufika unapotaka kuwa, bado unaweza kuwa mtu bora zaidi ya wale unaotaka kuwa, kwa sababu unachokipitia hakiwezi kukwamisha ndoto zako. Ni hali ya kukubali na kuchukua hatua ukiamini unaweza kuwa zaidi ya unavyojisikia hapo ulipo. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ukikubali na ukikumbuke, kuna watu wanapitia mambo mengi tu mabaya na mengine mazito kuliko yale unayoyapitia wewe. Tofauti yako na wao ni wewe unajua, wao hawajui. Kwa namna nyingine naweza nikasema wewe kwa kujua kwako umepata sababu za kwa nini unapaswa kuumia ndani ya nafsi yako, lakini wao ambao hawajui hawaoni sababu ya kuumia kwa sababu hawajui yaliyowazunguka. Hivyo kitu unachotakiwa kufanya sasa, kama wewe una sababu za kukufanya ukubali kwamba unastahili kuendelea kuumia, unatakiwa uchague sasa sababu ya kukufanya ufurahi. Kufurahi na kuhuzunika ni kuchagua. Unaweza ukachagua kufurahi, na kama unaweza kuchagua, lazima uchague kuweza. Kwa hiyo una nafasi ya kuorodhesha. Kwa mfano, kama unajisikia kwamba kwa maumivu ulionayo unatakiwa kufa, hustahili kuishi na hautamani kuishi, au hutamani mtu aliyekuumiza aendelee kuishi, kaa, tafuta kalamu na karatasi, andika faida na hasara za kufa kwako au za kumuua mtu ambaye unaona anastahili kufa kwa maumivu aliyokusababishia. Ukifuatilia, chagua faida za wewe kuendelea kuishi na chagua faida za kutokulipa kisasi. Utagundua, na kwa sababu pengine hujawahi kujaribu, utagundua faida za wewe kuendelea kuishi ni nyingi. Kwanza, unaweza ukaangalia ni watu wangapi wanaotamani uwe katika maisha yao na uwatoe walipo waende mbali. Ni watu wangapi wanakutegemea? Ni watu wangapi wanakufurahia? Wapo watu mahali wanakupenda kuliko wanaokuchukia. Niamini mimi, ni kwa sababu maumivu yametengeneza pazia la kutokuiona thamani ya maisha yako kwenye changamoto unazozipitia.
Lakini jambo la tatu ambalo linaweza kukusaidia kukabiliana na maumivu ulionayo, lazima ukubali kutoa muda. Maumivu ya moyo ni ugonjwa, lakini uponyaji kikawaida unahitaji muda. Uponyaji una muda. Uponyaji wa moyo unachukua muda. Inawezekana leo unaumia mpaka unaona kwamba kesho haitafika au mwezi hauwezi kuisha nikiwa katika maumivu haya. Hapana. Uponyaji unahitaji muda. Leo utaumia, kubali. Hata kama katika maumivu hayo hayo unaendelea kukosea, lakini endelea kujipa muda wa kukubaliana na ile hali. Kadri siku zinavyozidi kwenda, moyo wa mwanadamu huwa unayazoea yale maumivu, na Mungu ametoa nafasi ya kuruhusu maumivu kupoteza uzito wake kadri muda unavyozidi kwenda. Na hii huwa inasababishwa na kusudi la Mungu ndani ya siku. Mungu amemuumba mwanadamu na kusudi la kila wakati. Maanake kila wakati una kusudi. Ndio maana maumivu yanafikia hatua yanaisha. Kwa sababu kwa siku moja ilikuwa ina kusudi lake hayo maumivu yatokee kwenye maisha yako, lakini siku inayofuata ina kusudi pia la mema na mazuri zaidi ambayo Mungu ameyakusudia. Kwa hiyo huhitaji kujizuia na kujiaminisha kwamba haya maumivu hayataisha, siwezi kuvumilia mwaka, siwezi kuvumilia siku. Hapana, jipe muda, jipe muda, toa muda. Kadri muda unavyozidi kwenda utapata uponyaji. Uponyaji unahitaji muda, na ndio maana hata ukienda hospitali utapewa dawa na utaambiwa hii moja mara tatu meza kwa siku 7, kwa sababu uponyaji unahitaji muda. Hali kadhalika hivyo hivyo. Na kwa wale ambao wanaamini, unaweza ukabadilisha dozi ya kawaida ikawa dozi ya maombi. Unaomba asubuhi unaposikia maumivu, unaomba mchana, unaomba jioni, unaomba hali kadhalika hivyo hivyo, lakini pia unahitaji muda wa kutulia. Sasa kuna vitu ambavyo vinasababisha maumivu ya dumu kwenye maisha ya mtu. Muda wa kawaida kibiblia, muda wa kawaida wa maumivu kuisha